Mkuu wa wilaya ya Geita Corneli Magembe ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita kuhakikisha inachunguza safari ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Bi Zahara Michuzi kama zina tija kwa halmashauri na serikali kiujumla. Hatua hiyo imekuja kufuatia mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita kulalamikiwa kutoonekana kwenye vikao muhimu na badala yake kukaimisha maofisa wanaoshindwa kutoa majibu sahihi katika vikao hivyo. Magembe ametoa maagizo hayo katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Geita ambapo amehoji sababu za kutokuwepo mkurugenzi wa halmashauri na kufahamishwa yupo nchini China.
Mfike mahala, mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa madiwani, mkubaliane kwamba kama kuna baraza kama hili full council, vikao vya madiwani, awepo mkurugenzi proper. Na kama hayupo, ukajua baraza limealikwa lakini mkurugenzi proper hayupo, iaibishwe msifanye, mumsubiri hapo. Kwa sababu wapo wengine hapa wanakaimu ndio wanakaa kama hapa, hana uwezo wa maamuzi. Akitaka kuamua vizuri kwa uelewa wake na wenzake walioko hapa, anaogopa ataulizwa nini, au atoke kwanza apige simu aulize ni wajibu nini. Sasa mtu aliyoko kule anakujibu anachotaka kukujibu. Ni kwa sababu mmeregea. Naomba nirudie kusema mmeregea, waheshimiwa madiwani, mnakubali kupelekwa kwa sasa. Tutauliza hapa, nimemuuliza mwenyekiti hapa, mkurugenzi, naambiwa alienda kwa kazi za halmashauri. Halmashauri mmemtuma kwenda China kwenda kujifunza siku. Ninashukuru mwenyekiti na madiwani kama mnaweza kumtuma mkurugenzi kwenda China kwenda kujifunza kwa ajili ya kuja kuendesha halmashauri. Lakini basi elimu atakayoipata ije iendeshe kweli kila alichojifunza. Kwa sababu isiwe sasa kichaka. Eti kwa sababu ni mkurugenzi unaweza ukaamua leo ukafanya safari ya kwenda huko kwa matumizi ya kutumia hela za halmashauri. Yaani hata safari binafsi yawezekana unatumia fedha za halmashauri. Na hili zaidi TAKUKURU, ninaomba ufuatilie hiyo safari kama ilikuwa ni kwa maslahi ya halmashauri na kwamba na hela iliyotumika ni kwa maslahi ya halmashauri. Kama safari haikuwa kwa maslahi ya halmashauri na zimetumika fedha za halmashauri kwa maslahi ambayo sio ya halmashauri, pesa zile zirudishwe zikafanywe hivi.
Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Amezungumza mambo mengi, mambo mazito, na kwa kweli tumemuelewa. Tumemuelewa. Ninatamani hata watumishi muelewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nini ametuelekeza. Amezungumza mambo mengi, lakini kipekee niungane naye kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, lakini kipekee kwa namna ambavyo analeta fedha za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri yetu. Sitaki kurejea zile fedha ambazo amezitamka Mheshimiwa DC, lakini si vibaya tukikumbushana. Ameleta fedha nyingi sana. Katika fedha za hivi karibuni ni pamoja na hiyo bilioni 3 ambayo inajengwa shule maalum ya wasichana kwa masomo ya sayansi.
Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini juzi tu kaleta tena zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Katika fedha hizo milioni 900 ni kwa ajili ya hospitali yetu ambayo sasa imerejea kwetu halmashauri. Zamani ilikuwa ni hospitali ya rufaa ya mkoa.